Person you have called is not reachable. The person you have called is not reachable. We will notify you when the mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message, then please.
Mr. Sanga, una nini?
Naam.
Mbona una wasiwasi mwingi?
Rabia, sasa naomba ukae hapa kidogo. Leo asubuhi nilikuwa nampelekea Ndui ile barua yake ya kurudishwa ofisini, lakini kusema kweli nilipofika nyumbani kwao, yani kwa hali niliyoiona, hata mimi mwenyewe sikuridhika nayo.
Kulikoni tena?
Ndui anaumwa na kulikuwa hakuna msaada wowote isipokuwa wa kwangu. Yaani sielewi, ingekuwa sikuenda, yani sijui ingekuwaje yani. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tumemchukua na tukampeleka hospitali, na madaktari wamefanya juhudi zao zote, wamejaribu kumpima kwa vipimo vyao vyote, lakini cha kushangaza ni kwamba wamegundua kuwa hana ugonjwa wowote.
Yupo hospitali gani?
Yupo zahanati moja inaitwa Magomeni iliyo hapa karibu na Majengo.
Na kwani Mr. Sanga, kuna kitu naweza kwambia kama inaweza saidia. Yupo ustadhi mmoja huwa anafanya visomo. Kwa hali kama hiyo, nadhani yeye peke yake ndo anaweza kutusaidia.
Basi ikiwa naweza, inabidi tuwasiliane naye ili tuweze kumpata kwa haraka, kwa sababu hali yake hivi sasa inaharibika sana.
Sawa, wacha nimjaribu.
Sawa.
Hello, asalamu alaikum. Ustadhi, vipi hali? Alhamdulillah. Sasa leo nimekuja na ombi tena. Ya, yupo rafiki yangu yuko hospitalini na hali yake si nzuri kwa sasa hivi. Ya, madaktari wamempima, inaonekana hana maradhi yoyote na hali yake inazidi ku Magomeni Hospital. Ikiwezekana hata leo hivi jioni ama muda wowote, kwa sababu hiyo hali hairidhishi kabisa. Ah. Mm. Sawa, nitakupatia namba ya kakake alafu utawasiliana naye. Sasa Mr. Sanga, huyu ustadhi amesema kwa sasa hivi hayuko karibu.
Naam. Oh shit.
Usivunjike moyo. Cha kufanya nitakupatia namba yake, mtawasiliana. Akirudi wewe utampigia umfate, alafu kutakuwa sawa tu.
Yaani hakuna njia yoyote ya kuweza kufika saa hii. Ai, unajua hali yake inaharibika dada nini Rabia.
Ni kweli, lakini hayupo saizi, ama labda kama na mwingine umtafute, lakini mimi nina uhakika huyu angeweza kumsaidia kwa uwezo wake.
Okay, sawa. Nipatie hiyo namba.
0705